الحول حال عليك بالرضوان وعلى ذويك بغامر الإحسان. الحول حال عليك بالرضوان وعلى ذويك بغامر الإحسان. دم في رضا مولاك ترتع في جنان الخلد بين الحور والولدان. تستف من راح الشهود بحضرة المشهود ما أبقاك فيه فاني. هذه قلوص رجائنا حطت على أعتاب باب عطائك الهتان. مستشفعين بجاهك المقبول عند الله يقبل كل عبد جاء.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Jiongezee Maarifa, tunakukaribisheni kwa mara nyingine baada ya kuwa nje ya ulingo huu kama wiki tatu, na kulikuwa na sababu hayo, lakini tusitake kuzifasili hizo sababu, lakini zilikuwa nje ya uwezo wetu. Naye Ustadh Mustafa Iqbal Sameja nasema karibu, na anaongoza kipindi si mwingine ila ni mimi Hamza Zubeir Rijal. Leo tuko katika kipindi namba 18 na tulimalizia kwamba ndo tunaendelea naye bado Sheikh Ali bin Abdullah Al-Mazrui. Huyu ameishi mwaka 1825 na 1894 ndio amefariki. Na ukiwatizama hawa wengi wa mashekhe hawa ukanda Afrika Mashariki tunawafanyia kazi, unawakuta waliishi katika karne ya 19 miladia na mwanzo mwanzo wa 20, na tumewakuta kwamba wametoa mchango mkubwa sana ambao tuliokuweko sasa na urahisi wa mashine tunazozitumia basi hatuwafikii hata robo, siku kusema robo hatuwafikii. Sasa tunapomzungumza Sheikh Ali tumemwona safari zake alivyoelekea Makka na akenda akarudi, akenda akarudi. Sasa hebu tumwanzie hapa sasa, hii kurudi kwake alielekea wapi? Tukimaliza hapo utasita kidogo, nitakuwa na masuala mengine ya kuuliza, usende mbali. Turudie hapa, amerudi, amefika na akaja hapa Unguja, akaelekea Pemba. Na alipokuwa hapa Unguja alikuwa anafanya nini? Tuendelee Ustadh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, nakushukuru Maalim Hamza kunikaribisha tena katika kipindi chetu cha Jiongezee Maarifa. Tuko katika kipindi cha 18. Tulimalizia kuzungumzia kuhusu Sheikh Ali ibn Abdullah, safari yake ya tatu ya kwenda Maka, na tuliishia alipokuwa Maka na mashekhe aliyosoma kwao. Aliporudi Sheikh Ali ibn Abdullah Al-Mazrui kutoka Maka, alifikia katika mji wake wa Mombasa.
Naam.
Hapo alishika ukadhi, na katika kushika huko ukadhi vile vile kuna khilafu baina ya waandishi wa tarehe. Kwa je, alishika aliporudi kutoka wapi Maka, au alikuwa kishaanza kushika mwanzo? Kwa sababu tarehe iliyotajwa kuwa ameshika ukadhi mwaka 1272, lakini inavyoonyesha tarehe kuwa ilikuwa ni baada ya kurudi Maka, ambaye ni kuanzia 1275, na wakati huo ilikuwa ni utawala wa Said Majid bin Said.
Kwa hiyo Sheikh Ali bin Abdullah akashika ukadhi, na wakati ni kadhi na wakati wa utawala wa Said Majid alikuja Unguja. Alipokuja Unguja, kuna kadhia refu ambayo imeelezwa katika tarehe kuwa alikutana na Said Majid alipokuja kumsalimia, akamuuliza umekiona kitabu cha Al-Khulasatu Damigha cha Sheikh Ali bin Muhammad Al-Mundhiri? Akamwambia nimekiona. Akamuuliza unaweza kukijibu? Sheikh Ali bin Abdullah akamwambia lau kama sikustahi madhehebu yako ngelijibu.
Maanake hapa nataka kukuuliza vipi anamtumeza apige bakora katika madhehebu yake? Unaona,
Na hapa Sheikh Abdullah ndo katumia sentensi kusema kuwa Said Majid alikuwa ni mtu wa insaf. Kwa hiyo Sheikh Ali akamwambia mi naona tabu kwa sababu ni madhehebu yako, kama sikustahi ningejibu. Akamwambia basi nimekupa ruksa ukijibu.
Na yeye alikuwa ibadhi.
Yeye Sheikh Ali ibn Abdullah yeye mwenyewe hakuwa ibadhi. Baba yake alikuwa ibadhi akaingia katika usuni. Baba yake ndo mazurui wa kwanza kuingia katika usuni. Kwa hiyo Sheikh Ali ibn Abdullah ibadhi.
hajakuwa Yeye yuko usuni kwa kuzaliwa.
Naam. Kwa hiyo Sheikh Ali ibn Abdullah alivyoambiwa vile na Said Majid akamwambia basi nikusanyie watu. Hakutaka liwe ni jambo la kujificha tu pembeni.
Ndio.
Wakusanywe watu, iwekwe barza maalumu kwa ajili ya masala haya. Kwa hiyo Said Majid akamkusanyia watu kweli, na Sheikh Ali ibn Abdullah akakijibu kile kitabu. Na kitabu chenyewe watu wengi wanakieleza lakini hawaelezi inazungumzia nini. Kitabu kinachozungumzia ni khilafu ambayo Khulasatu Damigha ni kitabu kilichothibitisha kuwa maibadhi wao wanathibitisha kuwa Mwenyezi Mungu hawezi kuonekana. Ni masala ya kiakida ambayo sisi Shafiia au Ahlu Sunna tunathibitisha la Mwenyezi Mungu tutamuona siku ya Kiyama, kwa hiyo wale ambao Mwenyezi Mungu atawajalia, sababu Qur'ani imethibitisha hayo, wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira.
ndio
Kwa hiyo wataona na dalili mbalimbali tofauti ambazo zina pahala pake. Kwa hiyo hii ni khilafu ambayo ipo baina ya sisi na maibadhi katika masaili tuliokuwa tunakhtalifiana, moja ni masala haya.
Ndio.
Kwa hiyo Sheikh Ali ibn Abdullah akajibu na yeye akafanya kitabu ambacho kikaitwa Ad-Duruu Sabigha fi Raddi ala Al-Khulasatu Ad-Damigha, ambacho kitabu hichi Sheikh Abdullah Saleh kathibitisha ni kitabu yeye mwenyewe kakisoma kwa shekhe wake Sheikh Ahmad bin Muhammad Mlomri, ambaye Sheikh Ahmad Mlomri ni katika wanafunzi wakubwa wa Sheikh Ali bin Abdullah.
Ndio,
ndio. Unafahamu bwana. Na kitabu kinaonekana kilikuwepo, lakini baada ya kufuatilia sana, kukitafuta kwa namna itakavyokuwa, basi bado hatujakipata, ila tu tunapata kusikia tu kama hichi kitabu ni miongoni mwa vitabu ambavyo vimezuiliwa kutoka kwa wale waliokuwa navyo hata Omani. Wako watu wanavyo Omani, lakini wanasema hivi bwana, vimezuiliwa visitoke kwa sababu wanahofia labda italeta khilafu kubwa au italeta matatizo. Lakini ni kitabu cha kiilmu na ni kitabu ambacho kinatakiwa kiwepo, kihifadhiwe, kiwepo kuthibitisha ilmu, sio kwa lengo la ugomvi wala jambo lingine lolote. Naam. Kwa hiyo Sheikh Ali ibn Abdullah alikuwepo Unguja. Wakati yupo Unguja, wakati ule wa Said Majid, alipata nafasi yeye kusomesha msikiti Gofu. Kwa katika waliosomesha msikiti Gofu wa zamani ni yeye Sheikh Ali ibn Abdullah. Maana wakati huo hata Sheikh Abdullah Bakathir hakuzaliwa. Unafahamu bwana, kwa sababu 1275 Sheikh Abdullah amekuja kuzaliwa 1276. Ni mwaka mmoja baadaye, au kashazaliwa ni mdogo sana. Kwa hiyo waliomtangulia Sheikh Abdullah Bakathiri kusomesha Gofu ni huyu bwana Sheikh Ali ibn Abdullah. Vile vile tulimtaja mwenye Bahasani na vile vile mwanafunzi wa Sheikh Muhyiddin Qahtani, Sheikh Fadhil bin Ali Mbangwa.
Mbangwa.
Na hawa ni watu ambao wamemtangulia Sheikh Abdullah kuja kusomesha, kwa sababu Sheikh Abdullah kaja baadaye, kaja Unguja 1309. Kwa hiyo ni baadaye sana. Kwa hiyo baada ya hapo Sheikh Ali ibn Abdullah alirudi Mombasa, akabakia Mombasa. Sasa hapa vile vile kwa sababu 1287 amekufa Majid, Said Majid.
Ndio.
Na Sheikh Abdullah Saleh alivyothibitisha kuwa ndo mwaka ambayo Sheikh Ali ibn Abdullah aliacha ukadhi.
Okay.
Lakini nimepata kartasi rasmi Ambayo imetoka kwa Said Hamed bin Thuwaini mwaka 1311 kuwa anamwambia Said Majid kuwa nimekuteua kuwa kadhi kama ulivyokuwa mwanzo kadhi. Sasa hapa bado
Hapajakaa sawa.
Hapajakaa sawa kwa Sheikh Abdullah akasema 1287 ndo kaacha ukadhi, hali ya kwa 1311 inakuja barua kama hiyo, ambayo hiyo barua ipo katika University ya Dar es Salaam, iko barua rasmi tena, si copy, original kabisa, Ambayo ina muhuri na barua imeandikwa kwa mkono ya Said Hamed bin Thuwaini, anamwambia Sheikh Ali ibn Abdullah, tumekuteua kwa kadhi kama ulivyokuwa mwanzo.
Original.
Sasa Sheikh Ali ibn Abdullah vile vile pamoja na kuja Unguja akasomesha Gofu na kadhia iliyotokea 1304 alikuja tena huku, Karudi huku, lakini aliporudi huku hakuja Unguja, alienda zake moja kwa moja Pemba.
Karudi huku tena. Ndo tunapata mizizi ya Mazurui kule.
Ewa. Na kama nakumbuka kipindi chetu tulichopita, uliisema wewe hii sentensi kuwa ukitazama kwa Unguja na Pemba Mazurui wengi wako Pemba.
Wako Pemba. Na
Kwa hiyo alienda kuwajulia hali, lakini pia aliwawekea darasa kubwa kule Sheikh Ali ibn Abdullah, wakawa Mazurui wengi na watu wengine wakija kusoma kwake. Lakini pia kilichokuwa kubwa kilichozagaa na taarifa iliyokuwepo ni kuwa maibadhi wengi wakawa sasa wanaacha madhehebu yao wanaingia katika madhhabu ya Kisunni. Baadhi ya watafiti wanasema kuwa moja ya sababu ya kufichwa hichi kitabu cha Sheikh Ali bin Abdullah ni kuwa wanahofia, huenda wanahofia maibadhi, huenda kitabu hichi ndio alichokitumia kule kule Pemba kuwageuza watu, kwa sababu moja ya masaili ambayo wameyashika sana maibadhi ni masala haya ya kumwona Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikiwa mule pana dalili zenye nguvu za kutosha, huenda manake haijawa ni tahqiq, ni dhana ya baadhi ya watafiti kuwa huenda ilikuwa ni sababu ya watu kuhama kutoka katika madhehebu yao.
Kidogo Ustadh Mustafa, watazamaji wetu na wengine wanakuwa ni wasikilizaji kwa sababu huwa hawatizami, kwa sababu kutizama zinakwenda MB kwa wingi, huwa wanaweka kusikiliza. Kwa kweli sisi hichi kipindi hakileti mgongano. Hichi kipindi chetu chote tunachokifanya ni kupitia references, marejeo, maraji. Na kwa kweli usomi na utafiti ndio huu, sio mapokezi. Na katika vipindi vyetu vya nyuma tulieleza mapokezi ya kusikia yanapotea ule uhalisia wa jambo. Kwa hivyo hapa tunapomzungumza Sheikh Ali bin Abdullah, tunapomzungumza hatuchochei kitu, tunaelezea ule uhalisia. Maana tumeelezea uhalisia wake, safari zake. Amefika Maka, amekwenda, amerudi, amekwenda, amerudi, amekuja zake mpaka hapa. Na hapa tunamnukuu Sheikh Abdullah kwamba akaja zake hapa Unguja akasomesha msikiti Gofu. Tunaona, lakini pale msikiti Gofu hapaelezewe nyakati alizokuwa anasomesha, ila tunaambiwa alikuwa anasomesha. Sasa akarudi tena akaelekea hapa, akapita njia tu akaelekea Pemba. Na hapa ndio mtu anaweza kama ni mtafiti akasema Pemba huyu alikwenda wapi? Sasa ukiitizama ibadhi hasa imetia mizizi Chake Chake. Chake Chake mkoani kabisa usizungumze. Unaona, Wete ipo lakini hasa iko pale Chake Chake. Kwa hivyo hapa tu nilikuwa nataka kutoa zinduko, tanbihi kwamba hatuchochei, lakini tunaelezea ile hali namna ilivyokuwa. Na hapa kuna kivumbi chengine kinakuja huko mkuta. Tuendelee.
Naam. Kwa hiyo kwa hali ile iliyokuwa ikiendelea nayo, na wakati ule ulikuwa ni utawala wa Said Barghash.
Mwamba huyo.
Na Said Barghash kitarehe hakuna aliyemweleza hasa mawaqif zake za kiitikadi. Wengi wanaoandika kuhusu Said Barghash wanaandika ilikuwa zama zake ni zama zilizokuwa zimepamba ilmu Unguja. Na kweli zama zake maulama walishtahar sana kwa upande wa Kishafii, kwa upande wa Kimaibadhi na wengineo.
Ndio.
Lakini pia hahitaji upande mmoja ambayo Sheikh Abdullah Saleh, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, kafanya kazi kubwa kutueleza kama ulivyosema, si kwa lengo la kuchochea au kututia chuki, lakini katueleza hali halisi, kwa sababu tarehe haina madhehebu.
Naam. Mm. Ndio. Mm. Naam.
Tarehe ni kueleza matukio yaliyotokea.
Tokeo. Tokeo, matokeo yaliyotokea ndo tarehe.
Bas sasa tukiangalia swala hili kalieleza Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi. Tutakapokuja kumzungumza Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi tutanukuu, lakini ufupi wa anayosema Sheikh Abdul Aziz kuwa mwaka alioingia Said Barghash, kuingia tu, kitu cha kwanza alichofanya aliwakata makadhi wote wa Kisuni,
Eh, ndio. Mm. Tayib,
akawapa kipaumbele makadhi wa Kiibadhi.
kibabe. Naam,
Yeye binafsi, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu diplomatic na alikuwa Sheikh Abdul Aziz ukimsoma unapata kujua kwa huyu mtu alikuwa anatizama umbali gani.
ndio. Eh,
Hakukaa kwa kusema kwa vile mimi nimekatwa basi ndo nikae tu.
ndio.
Aliitumia fursa.
Mm.
Anaandika mwenyewe, anasema kuwa kwa mimi nikaomba livu. Na haya yanatokea katika nchi tofauti, inatokea kuna hali kuwa wewe upo kazini lakini huendi ofisini wala nini, na unahesabika ni mfanyakazi na huna ruhusa kwenda pahala ila kwa ruhusa.
Mm. Ndio. Eh, uko kazi. Eh, wengine wanasema nachukua livu pasina mshahara, live without pay.
Ewa. Ewa.
Tayib.
Kwa hiyo na yeye akachukua livu kwa mfalme, akapata kuzunguka miji mingi, akaenda sehemu za Pate, Siu, Faza, Mambrui, wapi, Lamu, akazunguka kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtafiti na alikuwa ni mtu wa safari, alikuwa si mtu wa kukaa pahala pamoja tu.
Aha. Na ndio.
Kwa hiyo anasema nikaendelea hali hiyo mpaka takriban muda imefika takriban miaka 2 mpaka 3 hali hiyo, ndio nikaletewa barua sasa wanirudi kushika ukadhi.
Mm. Ukadhi. Tayib, tayib.
Ushafahamu bwana? Sasa hii tushapata nadharia ya Said Barghash katika jambo hili la itikadi aliyokuwa nalo, na hii ni kawaida kwa kiongozi yoyote, wengi wanavutia upande wao.
Mm. Ndio. Mm.
Tukirudi katika tarehe Harun Rashid, Maamuni alichokifanya kwa Imam Ahmad bin Hanbal na wengineo tena yaliyotokea makubwa zaidi ya haya,
Na Maamun, na maanake hata ule mtambo wa kuchapisha alitoa kipaumbele, nafasi kubwa kwa
na kwa ajili ya kuchapisha vitabu vya Kiibadhi, na ndio sentence aliyoitaja hata Sheikh Abdullah Saleh kuwa alileta matba kwa lengo la kuchapisha vitabu vya Kiibadhi, japokuwa hatukuona vitabu vya Kisunni vilivyochapishwa, isipokuwa watafiti wa Kiomani wameelezea matbaa hii, wanasema kuwa ilichapishwa vile vile kitabu cha Habib Ahmad, lakini sijawahi kukiona wala wao hata picha hawakuweka japo ya cover page kwa hii imechapishwa kule, isipokuwa kilichochapishwa kinachojulikana ni kasida aliyoiandika Habib Ahmad kumsifu Said Ahmed bin Thuwaini.
ndio, ndio kibabe, ndio. Mm, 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 mm. Ah,
Kasida yake ile imechapishwa Matbaa Sultania, kweli imechapishwa wakati ule.
ah,
Kwa hiyo uhalisia hatuujui,
ndio.
kitarehe ndio inaonyesha hivyo. Kwa hiyo tukirudi katika maudhui yetu ya Sheikh Ali bin Abdullah wakati yuko Pemba 1304,
Mm,
ikawa sasa gumzo limeenea kwa bwana huyu, bwana kaja huku, maibadhi wengi wanaingia katika usuni, akapeleka meli Barghash mpaka Pemba, likamchukua Sheikh Ali bin Abdullah kumleta Unguja na akamfunga.
mm. Barghash. Aha. Mm.
Alivyomfunga akaambia, bwana, mimi humu sikutoi mpaka ufe wewe au nife mie. Sheikh Ali bin Abdullah akamwambia, basi haiko mbali. Haiko mbali akikusudia kifo chako hakiko mbali, kwa sababu 1304 1305 kafa Barghash.
Kiko mbali. Eh, mambo ya Hajaji bin Yusuf na na
Na hapa kuna kisa ambacho kinaelezwa kwa watu wa Lamu.
ndio.
Watu wa Lamu kulikuwa na mmoja katika wanavyuoni wa tiba akiitwa Said Muhammad al-Makki.
Mhm. Mm.
Huyo alikuwa ni tabibu mkubwa sana.
Mm.
Nasemekana Said Barghash aliwahi kuumwa, akaumwa sana, akaja daktari wa kizungu akamtizama, akaambia, bwana wewe huna muda, utakufa.
Mhm. Zimebaki siku chache.
Aiwa. Sasa wakati ule ule ikasadifu yule bwana yupo hapa, na yeye akaitwa, akaenda kumtizama, akaambia wewe mzima, huna tatizo lolote.
Ah, ah.
Akamwambia lakini yule mzungu kaniambia yule mzungu wakati anakucheck wewe hizi nabdhi zako, mishipa yako, kumbe Alikuwa ni yake yeye, mishipa yake yeye ndio inaonyesha na matatizo.
Mishipa yako
Na kweli yule mzungu haikupita siku akafa yeye, Barghash akaendelea kuishi.
Akafa yeye.
Kwa hii ni kuonyesha namna gani walikuwa ni watu ambao wenye wenye tiba.
Lakini hapa Tumemwona Sheikh Ali bin Khamis, naye yeye kafungwa, Kafungwa hapa, ikisha kapelekwa Omani, alafu akarejeshwa huko akatakiwa aungame.
Ndio.
Hapa tunapomtizama Barghash, tunapomsoma Sheikh Abdallah anasema ndo Maamun wa
Haruna Rashid na Maamuni wafalme wa Kibusaidi.
Wa Kibusaidi.
Naam.
Lakini unajua ndo hicho unakisema. Nilikutana na profesa mmoja tulialikwa, tukakutana, akanambia viko vitu viko Ghuba.
Naam.
Lakini bahati mbaya yeye alipokuwa amekwenda pale na kufanya utafiti wake mdogo ni kwamba hajui Kiarabu.
Naam.
Alikuwa anahitajia msaada wa kutafsiriwa. Na unajua unapofanya utafiti wa kile kitu, kikiwa wewe unajua ile lugha ndo unaweza ukaifanya vilivyo.
Naam. Naam.
Kuliko ukatafutiwa mtu yeye anakufanyia tafsiri.
Tafsiri.
Na hata unazoziona hizi application tunazozitumia sasa hivi zinakupa tafsiri, lakini hazikupi maana iliyokuwa sawa.
Naam.
Hata wewe ukitaka kufuata kitu inabidi uchukue, alafu wewe uhakiki, uhariri.
Naam.
Sasa tunapomwona Sheikh Abdallah amemfunga na akamfunga hapa na akamtoa Pemba, akamleta hapa. Alimalizikia vipi hapa?
Kwa hiyo Said Barghash 1305 akafa yeye.
Akafa.
Na baada ya kufa tu pale pale aliposhika Said Khalifa bin Said akamtoa Sheikh Ali bin Abdullah.
Hapa kuna Said Khalifa wawili.
Huyu khalifa wa mwanzo.
Huyu ndo wa mwanzo. Tayib.
Huyu wa mwisho ni Khalifa bin Harub. Huyu ni Khalifa bin Said bin Sultan.
Huyu ndo Said Mansur alipambana naye.
Ewa, aliochora picha yake.
Tayib, tayib, tayib.
Kwa hiyo Said Khalifa baada ya kumtoa, na baadhi ya watafiti wameeleza kuwa kumtoa, moja ya lengo lake ilikuwa ndo yeye asimamie kule kutawazwa ile nafasi ya ufalme.
Sio Mwingereza.
Sio Mwingereza, ni yeye Sheikh Ali, kwa sababu Mwingereza sawa, kwa sababu ni ndio protectorate sawa, lakini hawa wanavyuoni pia wanakuwa na nafasi katika masala kama haya.
Ndio, ndio.
Sasa inavyosemekana hivyo, lakini pia vile vile
Hata ile wakati Zanzibar inapata uhuru 63, Alhabib tunamuona kwenye picha kakaa pale na nani huyu wa Edinburgh, yuko pale. Tayib, twende. Naam.
Kwa hiyo almuhimu Said Khalifa akamtoa baada ya kuwa Barghash kisha kufa, na baada ya kumtoa akampa nafasi yake,
akamrejesha katika ukadhi.
Sasa hapo bado sikupata nukuu hasa. Nukuu iliyokuwepo ni ile karatasi niliyoipata kuwa 1311 wakati wa Hemed bin Thuwaini, kuwa Said Hemed bin Thuwaini kamwandikia kuwa nimekuteua kuwa kadhi kama ulivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo huenda Said Khalifa bin Said alimrejesha katika ukadhi, Sababu Said Khalifa bin Said inasemekana, ambapo bado sikupata pia nukuu vile vile, yeye aliacha vile vile uibadhi, inasemekana.
Katika ukadhi.
Na mtu ambaye alimfanyia jambo hilo akaacha uibadhi ni Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi, kwa sababu wakati wa Said Khalifa Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi alikuwa karibu yake sana, bali alikuwa waziri wake hasa.
Alikuwa mwanadiplomasia anasema.
Kwa hiyo alikuwa yuko mtu wa karibu sana Said Khalifa. Ushafahamu bana. Sasa Allahu aalam.
Ndio.
Kwa hiyo ndio sababu akamtoa, na sababu ndo akampa, akamrejeshia ukadhi. Itakavyokuwa Sheikh Ali bin Abdullah baada ya kutolewa akarudi zake huku Mombasa.
Nyumbani.
Akaendelea kuwepo Mombasa, kama ndo aliendelea ukadhi kwa inavyoonyesha, aliendelea na ukadhi na huku akisomesha na akashtahar sana. Wengi katika maulama walikwenda kwake. Tumemsoma Sheikh Muhammad Al-Moroni, Sheikh Ahmad Mlomri na wengineo ambao walikwenda kwake wakasoma kwake mpaka kufa kwake. Na Hapa haitajwi mara nyingi sana masala haya. Tunataja kama Sheikh Abdullah. Sheikh Abdullah akasema kwa Sheikh Muhiddin Kahtani, Sheikh Abdul Aziz na Habib Ahmad ndio wanavyuoni wakubwa Afrika Mashariki Wa Kisuni.
wa Kisuni.
Lakini ukija kumwangalia na Sheikh Ali bin Abdullah kitabaka, na yeye ni mwanachuoni mkubwa sana,
anaingia
ushafahamu bwana. Lakini sasa kwa sababu hakushtahar, kwa sababu na vitabu vyake vingi vimepotea, akatunga vitabu vingi, tutavitaja. Ushafahamu. Kitabu chake cha kwanza ndio hicho Duruu Sabigha, ambacho ndio alichojibu kitabu cha Al-Khulasatu Damigha. Kitabu chingine kafanya sharh ya Dalail Khairat inaitwa Subulul Wadhihat. Dalail Khairat kinafahamika ni kitabu cha sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile kasherehesha Shamail ya Imam Tirmidhi, kitabu cha Shamail.
Sasa hapa kidogo hapo ndio unapata tabu unapokwamba upande huu namna unavyozungumzwa, alafu unakuja na vile vile kwa Sheikh Lamini naye vile vile, mbona kuna utata. Manake Dalail al-Khairati ukisoma ni ya yule Morocco Al-Jazuli.
Al-Jazuli.
Alafu tunakuja tunamkuta na Sheikh Al-Amini namna anavyozungumzwa, ikisha awe amekwenda katika Urdu Latif, sio? Sasa hapa kidogo, hebu niambie unaonaje?
Kwa hakika tukiangalia, unajua tarehe inaweza ikakupamba na tarehe inaweza ikakuharibu,
ikakubomoa. Naam, tayib.
Sheikh Al-Amini, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi na waliofuata mkondo wao, sababu hao wawili ndio waliotambulika sana masala haya.
ndio, Na
walikuwepo na wengine ambao walikuwa na misimamo tofauti. Sheikh Al-Amini ukimsoma mwanzo mpaka mwisho, hakuwa ni mtu wa kupinga mambo kama vile Sheikh Abdullah alivyoshtahara akatunga mpaka mavitabu na nini. La, Sheikh Al-Amini alikuwa kuna baadhi ya masala akiatilia mkazo zaidi, akifanya tashdidi. Na ukitaka kujua misimamo yake ndio kama walivyosema sherehe yake aliyofanya Abdul Latif, maneno aliyozungumza mule ndani, hoja alizozitoa, ufupisho aliofanya, inakupa wijhatu nadhar ya kuwa huyu mtu alikuwa na itikadi gani. Mbali ya kuwa ukifuatilia ya ndani basi utakuta mingi. Ushafahamu safari yake Sheikh Al-Amini alipokwenda Lamu na Al-Habib na mambo aliyofanywa, akapokelewa na madufu na ghasia na mambo makubwa yakafanyika, hakupinga hata kimoja.
Na
ushafahamu bwana, mambo ambayo alipokuja Habib Salim bin Hafidh katika safari yake, alipotoka Unguja akaenda zake Mombasa, alipokutana naye ye mwenyewe katika barua anaeleza kwa huyu bwana kaja hapa kataka kuondoka siku fulani, mimi nikamwambia hivi na hivi, lakini ikawa safari yake siku ile aliyotaka, na hii ni moja katika karama zake.
Anahitaji karama.
Unaona hapo sasa. Sasa ukija katika masala kama haya yako mengi ambayo madogo madogo ambayo ukiyagusagusa utapata kuona. Sheikh Abdullah Saleh vile vile kitabu chake alipokichapisha mara ya kwanza 1944 ndani kaandika mambo makubwa sana. Kaandika kwa Habib Saleh pamoja na ami yake walikuwa na makarama makubwa. Kaandika Habib Ali al-Habshi alikuwa na ghasia, alikuwa na karama. Alipokuja kuchapisha toleo lingine badala ya karama kaandika mambo makubwa, mambo makubwa.
la pili, Kabadilika.
Sasa kubadilika kule kwa mtu ambaye hakumsoma Sheikh Abdullah, hakufuatilia undani, na haya yanatokea matatizo makubwa kwa sababu ya wanafunzi. Wafuasi mara nyingi ndio wanayosababisha ima yule shekhe apendwe au yule shekhe asipendwe.
Ndio.
Ibn Taymiyyah yasemekana alitubu, ushafahamu na kaayid mambo mengi ya tasawuf, lakini wale wanafunzi wake hawakuyachoma moto yale yale ambayo yalikuwa na matatizo, wakayaacha wakayaeneza vile vile. Kwa hiyo bado imekuja utata, huyu mtu tumchukulie vipi?
Twende naye vipi? Ustadh, hapa pazuri sana tumemgusa Ibn Taymiyyah na tumechupa kidogo, tumechupa kutoka kwa Sheikh Ali bin Abdullah, mara tumevamia Sheikh Al-Amini, sio? Basi hebu tupumzike kidogo, tuendelee, manake hapa tunataka kuja na wanafunzi ambao tutataka kwanza uniorodheshe, alafu tuende na mmoja baada mmoja. Hiyo wenyewe vijana naita tukamue.
Inshallah.
Tunaendelea na pale tulipopawacha, tupata mapumziko machache kabisa. Ustadh, unajua Tunawataja watu wakubwa wakubwa Na hatuwataji isipokuwa na michango yao.
Naam. Naam.
Ulianza na mwenyewe Imam Ahmad bin Hanbal, tukamgusa tu kidogo tu, tumepita hivi, lakini tukaingia katika mfuasi wake ambaye ni Ibn Taymiyyah, na umenena jambo moja zuri sana kwamba wanafunzi ndio wanombeba na kumtia fitna wakati yeye mwenyewe hajakuwa vile Ibn Taymiyyah, kwa sababu upande mwingine nilimsikia shekhe mmoja anasema, kwa nini na nyie mnampinga lakini mnamquote, mnamzungumza?
Naam. Naam.
Kwa hiyo shekhe akatoa vizuri sana, akasema kwani kizuri nani anakichukia? Alizungumza jambo zuri sana.
Naam.
Sasa tuwawache hawa watizamaji, msione tunapotea. Unajua hii tarehe ina ladha, ina ladha unapoisikia kama unakula skrimu, ina ladha, ala, kumbe alikuwa hivi.
Naam.
Hebu tumalizie yeye sasa katika vitabu vyake, alafu tuje tuwageukie wanafunzi wake.
Naam. Naam.
Kwanza utuorodheshee wanafunzi, alafu baada ya kutuorodheshea tujitahidi kwa kadri tunavyoweza, hao wachache ni wengi, ni wengi, na wengine watasema mbona umewataja?
Naam. Naam. Naam.
Sisi tumebase kutokana na kitabu hichi cha wanavyuoni wa Kishafi wa Mashariki ya Afrika.
Naam.
Kwa hivyo mtu vile vile afahamu, kwa sababu ufunguo tunaweza kusema wa kuwajua hawa mashehe na kazi zao hakuna isipokuwa ni Sheikh Abdallah, na akaturahisishia kaandika.
Naam. Naam.
Na hapa leo kuna kitu kimoja nilikuwa natafuta kitu nasoma, jamaa kaandika nini sasa, Sheikh Abdallah kaandika vitabu 100. Nimeshtuka. Nimeshtuka, maana kwa Sheikh Abdulaziz kaandika 30 na Sheikh Abdallah, kwa sababu Sheikh Abdallah ndio watu wengine wanapofanya utafiti sijui anakuwa anafanya vipi, kwa sababu tazama, Sheikh Abdallah ni mwalimu, kwa mwalimu wa skuli alikuwa inspector, sijui ushafahamu, alafu anatoa mawaidha katika kazi aliyoifanya si ndogo ya vitabu alifanya, lakini ukae upime atawezaje kufanya, maanake huwezi ukawa kampea kina Imam Nawawi kwa sababu walikuwa wao ni kusoma na kusomesha, lakini yeye alikuwa ni ya ziada.
Naam. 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 Ndio. Naam. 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 Naam.
Unaweza wewe ukaamini Sheikh Abdallah kaandika vitabu 100?
Katika tafiti tuliofanya kuwa mpaka sasa vitabu vya Sheikh Abdullah Saleh vinafika 31 hivi vinafika, na ambavyo takriban vyote hivyo vimechapishwa.
Maswali aha, aha, aha. Naam, naam.
Hiyo bahati kubwa aliyoipata yeye Sheikh Abdullah Saleh katika wanavyuoni wa Afrika Mashariki kuwa vitabu vyake 99% vimechapishwa.
Hakuna vilivyopotea.
Naam, hakuna.
Naam. Tayib.
Ushafahamu bana.
Tayib, tumalizie hapa katika hii ili tuwapate wanafunzi.
Naam.
Tayib.
Vitabu vyake kama tulivyotaja hivyo vitatu, na chengine alifanya sharhi ya Shamail ya Tirmidhi, kitabu cha Shamail Tirmidhi, kitabu maarufu kinafahamika, na akafanya tarjama ya masahaba wa Ahlul Badri, kawaeleza tarehe zao, kisha ana taalika.
Ndio. Hii kwa Kiarabu kafanya.
Zote hizi ni za Kiarabu, ushafahamu bana, haikupokelewa kwa kaandika kitabu kwa Kiswahili.
Za Kiarabu. Aha. Ndio.
Alafu pia ana taalikati juu ya tafsiri ya Jalalaini, na kitabu cha mwisho ambayo ni kitabu kamili kilichopatikana katika vyote hivyo, maanake vitabu vyote hivyo hatujapata hata kimoja.
Ndio.
Kitabu kilichopatikana cha Sheikh Ali bin Abdullah ni kitabu alichoandika mashehe zake katika zile safari zake alizokwenda Maka, safari zote tatu kaeleza kwa urefu toka walivyokwenda, sababu ya kwenda, babake akafa, yeye akarudi, akarudi tena Maka, akasoma kwa nani, kakutana na nani, maijaza aliyopewa kule kayaandika yote.
Ah.
Na kitabu kile baada ya kukiandika, mwisho kwa khati yake mwenyewe kaandika kuwa amempa ijaza yale yote yaliyomo mule ndani mwanafunzi wake Sheikh Hamdani bin Abdul Qadir al-Qahtani.
Oh, Pwani
Ushafahamu bana. Kwa hiyo hiyo ipo na kitabu chake hicho ndo kilichokuwepo kamili. Chengine ambacho katika maandishi yake tuliyoyapata ni khutba yake ya ndoa, khutba ya nikahi, ambayo sisi huku tunatumia, watu wengi wanatumia khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khutbatul haja, lakini naye Sheikh Ali ibn Abdullah ana khutba yake ya kwa ajili ya nikahi, si refu sana, ni fupi, ambayo hiyo ipo na tunayo.
Ndio. Teneka. Ndio. Na
Hayo ni katika mambo ya vitabu vyake.
ndio.
Na darasa alikuwa akisomesha Sheikh Ali bin Abdullah kwa Mombasa alikuwa akisomesha msikiti wa Bashekh, ndio msikiti ambao ulikuwa akisomesha darasa zake. Kwa hiyo akaendelea hali hiyo, akaendelea kuwepo Mombasa mpaka kufariki kwake. Hapa katika kufariki kwake, kuwa amefariki Sheikh Abdullah Saleh amesema huyu bwana amefariki tarehe 12 Safar funguo 5 1312. Lakini Sheikh Abdulaziz Al-Amawi ameandika yeye kwa huyu bwana amefariki asubuhi ya Jumatano tarehe 5 Safar mwaka 1312. Na hapa ni faida kuwa pahala popote tunapokuta katika tarehe hasa pakiwa pana mgongano wa mambo kama haya, huwa tunatizama karina moja mpaka mbili. Kitu cha kwanza tunatizama nani aliyokuwa karibu zaidi na huyo mtu anayezungumziwa Kwa wakati ule.
kwa wakati ule.
Kwa hiyo hakuna shaka kwa Sheikh Abdulaziz, Sheikh Abdulaziz alikuwa na mafungano makubwa na Sheikh Ali bin Abdullah.
na Ndio.
Na hata ipo abiati ambazo Sheikh Abdulaziz Amawi amemwandikia Sheikh Ali bin Abdullah kumuuliza masail kuhusu minhaji ya Imam Nawawi. Kwa hiyo hii peke yake. Karina ya pili tunaangalia katika yale yaliyotajwa taarifa gani na maelezo ya ziada. Kwa hiyo Sheikh Abdulaziz Amawi pamoja na kutaja siku ametaja na saa.
Na hapa kwa Sheikh Abdulaziz tunaweza kupata kitu kimoja kwamba watu wa karibu kamwandika, halafu Sheikh Abdullah anavyoeleza vitabu vyake vyote isipokuwa vitabu viwili. Kwa hivyo amekosa kumsoma Sheikh Abdulaziz katika masala haya.
Naam.
Kila wakati tunarudi kumtaja, tunamshukuru, lakini alikuwa anakosa vitu vingi sana, ambapo ya laiti angeishi katika miaka hii na nguvu zile alizokuwa nazo angeandika sana, angeandika sana, kwa sababu akipenda kuandika na akiwapa kazi wanafunzi wake assignment wafanye, alafu wamrejeshe. Tayib, tumalize katika
kwa hiyo hapa hii ni masala ndo mwisho wa uhai wake. Amefariki tarehe 5 Safar 1312 ndio mwaka aliokufa Sheikh Ali ibn Abdullah al-Mazrui.
Sasa kuna kitu kimoja.
Naam.
Kabla tujaingia wanafunzi wake, Nafikiri kuna wengi wanatufuatilia wanakuwa wanajiuliza, mtu anakuwa na wanafunzi, na hawa wanafunzi wanakuja wanakuwa wanapikika, na utasikia alikuwa na darsa ya alasiri, alikuwa na darsa alfajiri, utasikia vitu kama hivyo, alikuwa na darsa baada ya isha.
Naam. Naam. Naam.
Halafu hawa wanafunzi wanakuja wanakuwa na wao ni maulama.
Naam.
Hizi darasa zilikuwa vipi? Maanake saa nyingine inakuwa ngumu kufahamu, au kama hii ya ukutani wamekuja kina Sheikh Muhammad bin Omar, Sheikh Muhsin bin Barwani, Isa Barwani, wakakaa pale wakasoma, Alhabib Omar bin Sumair, lakini walisoma vipi? Maanake hapa sisi inatujia hii kutekwa na usekula kwamba mimi nasoma naingia mwaka wa kwanza namaliza semesta mbili na kwenda mwaka wa pili semesta mbili nyingine mbili nyingine sita unasoma, wengine nane, ndo mtu amefuzu. Lakini hii vipi? Hebu tupe taswira, maanake inakuwa ngumu sana maanake wengine wamekaa kwa mashehe miaka 20 lakini hapo ulipotoka kaiva kwa kweli. Lakini kuna wengine wamekaa naye muda mdogo, alafu na yeye amekamata kijiti kile anakwenda mbio kama alivyokuwa anakwenda. Hebu tupe hii sura kwanza, alafu ndo tuingie.
Kwa ufupi, ukitaka kufahamu masala haya tumsome Imam Ghazali.
Imam Ghazali, tayeb.
Sababu Imam Ghazali ni mfano mkubwa wa kutuonyesha tarehe ya kusoma. Sababu waliokuja kabla yake maelezo yao yapo, lakini Imam Ghazali kwa sababu tumemshika sana, tunapata mengi kusoma kwake.
Tayeb.
Wakati wa Imam Ghazali palikuwa pana kitu kinaitwa khaniqa. Khaniqa kwa jina lingine ni ribati, kwa jina lingine likiitwa madrasa. Kwa hiyo zote hizo ni majina ambayo ilikuwa ni majengo maalum yaliyoandaliwa kwa ajili ya kusoma wanafunzi, wakalala humo humo, wakapata chakula humo humo.
Ndio.
Wao hawana kazi nyingine zaidi ya hiyo,
ni kusoma tu.
Sasa tukimtizama kwanza Sheikh Imam Ghazali, sababu ya kwenda kusoma, Imam Ghazali hakwenda kusoma kwa sababu anataka kusoma. Imam Ghazali alienda kusoma kwa sababu baada ya kufa mzee wake, shekhe wa baba yake alikuwa ni mtu maskini, kaona hawa siwezi kuwalea mimi, na alikuwa ndugu wawili Muhammad na Ahmad.
Ndio.
Kwa hiyo akawapeleka kwenye hiyo madrasa ambao pale wanapata wao chakula na pahala pa kukaa. Badali yake wanachotakiwa wao wafanye ni kusoma tu.
Kusoma tu, hakuna chengine.
Kwa hiyo Imam Ghazali akasoma kweli kweli, na hakuna fani unayojua usioijua ile Imam Ghazali katunga na kitabu, achilia mbali kuwa ameijua tu,
Na vyake vimepotea
vingi vimepotea. Sasa Imam Ghazali namna alivyosoma pale, akaendelea mpaka alipokuja kutana na shekhe wake al-Imam al-Haramain. Alipokutana na Imam al-Haramain kuhudhuria darasani tu, Imam Ghazali tayari kashakuwa amewiva.
Kawiva.
Kaja darasani, Imam al-Haramain kazungumza masala, akaanza kumnakish. Wale mahawasi wa Imam al-Haramain baadaye pembeni wakamuuliza, bwana, mwamonaje Ghazali chuma hicho? Akaambia hana kitu yule. Yule ni mfano wa kwenye bahari, ule sindano unayotia ile maji yanayobakia katika ile tundu, hamna chochote, ile debe tupu tu.
Aha. Ujana tu.
Imam Ghazali sasa aliposhikamana na shekhe wake akamwambia kuwa huna kitu wewe. Katika kumlea sasa, malezi alipoanza Imam Ghazali ndio akasema sentence yake maarufu kabisa, wa talabna alilma li ghairi llahi, tumetafuta ilmu si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fa aba alilmu an yakuna illa lillahi, elimu ikakata ila iwe kwa ajili, kwa sababu akasema sisi tumesoma wakati ule kwa ajili ya kula na kulala tu, lakini sasa tunaanza kuona ladha ya ilmu. Ndio shekhe wake akamwamrisha ukae khalwa, kakaa khalwa miaka miwili, kajifungia ndani tu, hatoki, kusafisha ule moyo, kwa sababu Imam Ghazali aliingiwa na kitu tunasema ni ghurur ya hali ya juu kabisa. Alikuwa yuko tayari kupambana na mtu yoyote kwa fani yoyote. Kumbe baadaye akaona haya anayofanya hana maana, ni dunia tu hii. Sasa ndo akarudi sasa katika tasawuf. Sasa hii ni sura tu madrasa asili yake zilivyokuwa wakati ule. Tukija kwa hapa walivyosoma mashekhe maulama, kwa hakika ni taufiki kubwa ya Mwenyezi Mungu, ni jitihada na ikhlas ya mwalimu, lakini ni jitihada ya mwanafunzi. Maana kama walivyosema kuna maulama wamekaa kwa wanavyuoni muda mrefu sana, na kuna wengine muda mdogo tu, lakini kila mtu Mwenyezi Mungu anavyomtilia baraka. Ukiwasoma Sheikh Abdullah Bakathiri alikuwa na wanafunzi wengi ati, lakini wale wanaohitajika wakubwa ni wachache, si wengi.
ndio, Na kama Sheikh Abdullah alivyowataja wao watatu, na yeye wale nao wanatajwa hao watatu,
hao ndio sasa ndio wanatajwa hali ya kuwa wengi walikuwa wakisoma kwake, wengi wakihudhuria.
pila wale,
Habib Ahmad bin Subeti ambaye Sheikh Abdullah angalau Habib Ahmad ndo bakhti yake imekuwa ndogo zaidi kwa wanafunzi, ushafahamu bwana, wanafunzi wake ukiwahesabu ambao waliokuwa wametajika ni wachache sana kuliko Sheikh Abdullah Bakathiri.
ndio ndio
Lakini kwa sababu Habib Ahmad hakuwa na madrasa au hakuanzisha jambo ambalo lilikuwa la kuendelea kama madrasa. Sheikh Abdullah alikuwa na madrasa. Sasa maadamu alikuwa na madrasa, wanafunzi wake kwa vile wameliendeleza lile jambo, ile shuhra yake imezidi. Haina maana kwa Habib Ahmad hakuwa na wanafunzi, la, Habib Ahmad ana wanafunzi wengi, lakini kwa kulinganisha ile shuhra iliyokuwepo, Sheikh Abdullah alipata shuhra zaidi kuliko Habib Ahmad.
Tutakuja na ukutani, tutakuja na ukutani. Sahihi, sahihi. Maanake unaposoma na wenyewe wanasema unaposoma baina ya mistari, saa ingine unakuja unahangaika. Maanake hata Sheikh Abdullah anawataja mashekhe zake na anamtaja kama Sheikh Mlombe huyo kasoma, anasema zaidi ya vitabu 20, anasema Jalaleni ndo kaikuta hapo ndo ikamfanya nini. Sasa unakuta hapa ndo unahangaika kama nilivyosema sisi tunavyosoma secular, kwamba mimi natoka hapa na kwenda hapa na kwenda hapa, nachukua digrii yangu nimekwisha. Lakini hivi sivyo, ni mzunguko mkubwa, na kama ulivyosema kuna wengine anakwenda kwa shekhe kwa miaka miwili, shekhe anafariki.
Naam.
Shekhe anafariki, yeye anaendelea.
Tumemwanza Sheikh Muhiddin kule, tumemsoma, tumeona kama kina Sheikh Shauri
Naam.
kina Imam Sheikh Hirji wale hawajakaa sana kama hawajakaa sana, lakini wakati ule ule wakawa wameshawiva wameshaiva.
Sana, hawakusoma sana. Naam.
Tuendelee sasa tuje kwa wanafunzi Maanake tunamshamsoma kwamba ameshafariki na tushasoma na vitabu vyake.
Naam. Wanafunzi wake.
Sasa hebu tutaje kwanza, tuwaorodheshe, alafu tumwanze mmoja baada ya mwingine.
Aha, wanafunzi wake kwa kuorodhesha wako wengi, wanafika takriban 10.
Hawa ambao tunataka kuwazungumza
Tutawataja wote alafu tutawazungumza baadhi. Sheikh Muhammad bin Qasim Al-Ma'mari, Sheikh Suleiman bin Ali bin Mubarak Al-Mazrui, Sheikh Rashid bin Ali Al-Mundhiri, Sheikh Suleiman bin Ali bin Khamis Al-Mazrui, Sheikh Abdul Shakur bin Muhammad bin Abdul Razak, Sheikh Ali bin Abdullah Al-Mundhiri, Sheikh Muhammad bin Hirji, Sheikh Muhammad bin Ahmad Al-Moroni, Sheikh Ahmad Muhammad Mlomri, Sheikh Hamdan bin Abdul Qadir Al-Qahtani, Sheikh Umar bin Istanbul As-Saadi, Sheikh Khidr bin Qasim Ar-Riyami na wengineo ambao hatukuwataja hapa, lakini hawa ndio ambao walioshtahar katika wanafunzi wake Sheikh Ali bin Abdullah Al-Mazrui.
Sawa. Aha. Ndio. Na unajua hapa tunakuja na hili jina Sheikh Muhammad Hirji, nitapenda bwana kidogo tumguse, japo huko nyuma tulimgusa nitapenda tumguse watu waone vipi watu walivyokuwa wanasoma, na elimu haina mipaka, na elimu haina rangi, elimu haina kabila.
Naam. Eh, Naam. Naam.
Tuanze na Sheikh Muhammad bin Qasim.
Sheikh Muhammad bin Qasim jina lake ni Muhammad bin Qasim bin Said bin Abdullah Al-Ma'mari.
Naam, naam,
Na hapa tutatoa tanbihi ndogo tu.
ndio.
Sheikh Abdullah Saleh katika kitabu chake na wengi waliomfuatisha yeye wamenasibisha jina lake Al-Maamiri, lakini usahihi jina lake ni Al-Ma'mari.
Mm. Aha,
Al-Ma'mari ni moja katika makabila ya Kiomani, na huyu bwana amezaliwa Mombasa mwaka 1266.
ndio. Tayib.
Kwa hiyo amezaliwa Mombasa na alikuwa Ibadhi. Yeye huyu bwana alikuwa Ibadhi na baba yake alikuwa Ibadhi.
Mhm. Tayib. Mm.
Sasa Sheikh Ali bin Abdullah alipokuwepo Mombasa na kashajulikana, huyu Sheikh Muhammad bin Qasim alikuwa akipenda sana kuhudhuria darasa za Sheikh Ali bin Abdullah, na baba yake alikuwa akimkataza sana usihudhurie, na moja ya sababu akimkataza akihofia, bwana wewe ukihudhuria kule wewe utatekwa.
Mhm. Utatekwa.
Lakini tena mwisho alishindwa baba yake kumzuia sana, na yakatokea yale yale aliyokuwa akiyahofia,
Tayib. Ndio. Na ale hofu yake ya mzee wake ndio hiyo.
yale yale. Kwa hiyo Sheikh Muhammad bin Qasim akawacha madhehebu yake ya Ibadhi, akaingia katika madhehebu ya Kisunni, akaendelea kusoma kwa shekhe wake muda mrefu sana.
Na mm. Mm.
Yeye ndo mwanafunzi wake mkubwa kabisa, ambaye yeye amewasomesha hao wenzake wengi, kawasomesha yeye Sheikh Muhammad bin Qasim.
Okay. Tayib.
Kwa hiyo akasoma kwake, na baada ya kufa shekhe wake, yeye ndio alioshika darasa yake kwa muda wa miaka 16, kaendesha yeye miaka 16.
16.
Shafahamu bwana, miaka 16 kaiendesha yeye hiyo darasa, kwa sababu baada ya muda huo naye ndo akafariki tena.
Wow.
Na huyu bwana Sheikh Muhammad bin Qasim alishika ukadhi wa Mombasa kuanzia mwaka 1292 mpaka kufa kwake mwaka 1327 ndo mwaka aliokufa.
Mm. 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 Tayib.
Kwa hiyo na kuna kisa kinaelezwa, lakini sikupata ule uthibitisho wake hasa, kwa sababu huyo alieleza katika tafiti yake hakutaja marjai, ni kisa tu, ni kuwa kulikuwa na kesi hapo Unguja katika masala ya mirathi.
Mm. Mm. Mhm.
Kesi ile ilivyotokea, yule mtu ambaye alikuwa na madai yake akakata rufaa. Wakati ule kadhi hapa ni Habib Ahmad.
Mm.
Kwa Habib Ahmad akahukumu yale masala, yule mwenyewe alikuwa ni mwanamke, akakata rufaa, kesi ile akapelekwa Mombasa.
Mm.
Na hii pia sijaona mtu aliyofanya tafiti, ningependa hasa atoke mtu afanye tafiti mafungamano ya mahakama ya Unguja na Mombasa, kwa sababu Mombasa na Unguja zote zilikuwa chini ya Mabusaidi, lakini palikuwa na mafungamano makubwa hapa ambayo bado sijaweza kuyaingia ndani, kwa sababu kulikuwa kuna kesi nyingi ambazo zikitoka hapa zinapelekwa Kenya.
Mabusaidi, naam. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sijui, wallahu alam, kulikuwa kuna more high court kule au Supreme Court, Allahu alam. Almuhimu kesi kapelekwa kule, kupelekwa kule kesi na Habib Ahmad ikabidi aende kule. Sasa wakati ule kule alikuwa yeye ni kadhi ni huyu bwana Sheikh Muhammad bin Qasim. Sasa Habib Ahmad akaenda yeye na huyu bwana yupo, ile kesi ikazungumzwa, yule bwana akamsahihisha Habib Ahmad, bwana, haya masala katika mirathi yako hivi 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 hivi. Habib Ahmad akakiri kweli, hapa nimeteleza, ni kawaida binadamu. Kwa hiyo ile kesi akaihukumu Sheikh Muhammad bin Qasim kwa kumpa ushindi yule mwanamke. Lakini ilikuwa ni masala ya kimirathi, lakini haikutajwa kwa undani. Sasa hichi kisa akakieleza baadhi ya watafiti,
Wengi wanakieleza, lakini kweli hakina Maana mpaka wengine wanashtuka, wanasema haijakuwa ni kesi kubwa sana iwe Habib Ahmad imemshinda.
hakina marejeo. Inatokea kwa sababu hata Habib Ahmad alimsahihisha masala yule mwanachuoni wa Misri Said Ahmad Bek Al-Husaini ambaye kasherehesha Ummu ya Imam Shafi'i, alimsahihisha.
Imam Shafi Ambayo aliipata na ni Sheikh Mlombi, Ahmad Mlombi.
Ewa.
Tayib,
Sasa yule ni mwanachuoni mkubwa sana sana, lakini Habib Ahmad alipoona kuna masala kidogo na matatizo katika masala ya miqati tena akamsahihisha, na yule bwana akakiri kweli, lakini baada ya munakasha mrefu walikuwa wakiandikiana barua barua barua, mwisho.
na Ndio
Kwa hiyo ile peke yake pia inaonyesha kuwa wanavyuoni walikuwa wakikubali panapotokea jambo.
anapokosolewa, anaporekebishwa, sio kukosolewa, anaporekebishwa
Sio kama sasa hivi ukija ukamwambia mtu bwana we kitu fulani umekosea, basi na yeye atatoa video akujibu, na wewe utatoa video, mwisho wa siku tena haileti faida.
ndo malumbano, malumbano. Tayib, tayib.
Na kumalizia, huyu Sheikh Muhammad bin Qasim alienda Maka vile vile na akapata ijaza kwa Said Ahmad bin Abi Bakar Shata, akapata kwake ijaza, na ijaza hiyo ipo ya mkono ambayo kapewa sanadi ya fiqhi ya Imamu Shafi'i, ipo ambayo imefutika futika, lakini inasomeka kufahamika.
Ndio. Aha, aha. Inafika mpaka wapi?
Ni kutoka kwa huyu Sheikh Said Ahmad bin Abubakar mpaka kwa Imam Shafi'i, mpaka kwa Imam Shafi'i kaiandika.
Mpaka kwa Imam Shafi. Tayib. Aha.
Na huyu bwana amekufa siku ya Alhamisi tarehe 26 Dhulhijja mwaka 1327, Sheikh Muhammad bin Qasim.
Tayib.
Haya, tunakwenda kwa Sheikh Suleiman bin Ali bin Khamis bin Said Al-Mazrui.
Tunatoka hapa tunaelekea wapi sasa?
Huyu Sheikh Suleiman bin Ali wako wawili hawa na majina yao yamefanana sana.
Tayib. Ndio sana. Aha.
Wa kwanza ni huyu Suleiman bin Ali bin Khamis bin Said. Wa pili ni Suleiman bin Ali bin Khamis bin Mubarak.
Wa Mubarak.
Unaona hapo sasa, hawa ambao wote hawa ni wanafunzi wa Sheikh Ali bin Abdullah.
Tayib.
Huyu wa mwanzo tuliomtaja yeye kazaliwa Mombasa vile vile mwaka 1284 na amesoma kwa Sheikh Ali bin Abdullah, lakini pia amesoma sana kwa mwanafunzi huyu tuliomtaja Sheikh Muhammad bin Qasim.
Naam. Ah,
Amesoma kwake sana na alikuja Unguja hapa akawa anasoma kwa Habib Ahmad na Sheikh Abdullah Bakathiri, akienda na kurudi, akienda na kurudi, alikuwa akisoma kwake.
ndio.
Hata ule mwaka ambao Said Barghash aliyomfunga Sheikh Ali bin Abdullah, ye huyu bwana ndo aliofunga safari kutoka Mombasa kwenda Pemba kuendeleza darasa shekhe wake.
Ah, kuiziba lile pengo.
Ewa, shafahamu bwana.
Tayib, tayib.
Na huyu bwana vile vile ameshika ukadhi baada ya shekhe wake huyu Sheikh Muhammad bin Qasim, baada ya kufa yeye kashika yeye ukadhi na akabakia katika ukadhi, na mwaka 1350 akachaguliwa kuwa qadhi al-qudha, chief qadhi. Utafahamu bwana. Na huyu bwana amekufa tarehe 4 Dhulqa'da 1355. Na huyu bwana kiumaarufu, ili kupata kumjua, ndio aliyomlea Sheikh Al-Amini.
Oh.
Huyu ndio mlezi wa Sheikh Al-Amini, na Sheikh Al-Amini amemuoa mtoto wake huyu bwana, kwa sababu Sheikh Ali bin Abdullah alipokufa Sheikh Al-Amini ni mdogo sana, shafahamu, takriban miaka 4 5.
Ndio.
Kwa hiyo malezi yote aliyasimamia huyu bwana Sheikh Suleiman bin Ali Al-Mazrui. Anayefuatia ni Sheikh Suleiman bin Ali bin Khamis bin Mubarak Al-Mazrui. Tofauti ya huyu na yule wa mwanzo, huyu wa pili kazaliwa Takaungu, yule wa mwanzo ni mtu wa Mombasa.
Mombasa. Tayib.
Huyu kazaliwa Takaungu mwaka 1283 na akaenda Mombasa akasoma kwa Sheikh Ali bin Abdullah mpaka kufa kwake.
Sawa.
Alipokufa Sheikh Ali bin Abdullah, yeye akarudi Takaungu akashika ukadhi wa Takaungu 1313 mpaka kufa kwake 1328. Huyu amekufa mapema kabla ya yule Sheikh Suleiman bin Ali yule wa mwanzo.
Mwingine ambayo katika wanafunzi wake tutakamueleza ni Sheikh Rashid bin Ali bin Rashid Al-Mundhiri. Huyu amesoma kwa Sheikh Ali bin Abdullah, na yeye huyu ndo alikuwa ndo imamu wa Masjid Al-Mundhiri iliyokuwa Mombasa. Na huyu bwana ameshika ukadhi Lamu kuanzia mwaka 1340 mpaka 1344 na akafa 1345. Sheikh Rashid bin Ali. Mwingine ni Sheikh Ali bin Abdullah bin Mas'ud Al-Mundhiri. Huyu ni katika watu wa Pemba, katika wanafunzi wa Sheikh Ali bin Abdullah wa Pemba, na alisoma kwake wakati ambapo Sheikh Ali bin Abdullah alikuwa Pemba, na akashika ukadhi. Inasemekana alishika ukadhi huyu bwana wakati wa Said Majidi. Na amekufa tarehe 3 Shaabani 1334.
Tayib.
Mwingine kwa kumalizia ni Sheikh Umar bin Istanbul As-Saadi. Yafahamu bwana, huyu Sheikh Umar bin Istanbul ni mtu wa Tanga, na ili jina la Istanbul linatumika Tanga mpaka sasa. Huyu bwana amezaliwa Tanga mwaka 1270 na amesoma kwa ndugu yake kwa mama Sheikh Al-Khidr bin Qasim Ar-Riyami, ambayo Sheikh Al-Khidr ni mwanafunzi wa Sheikh Ali bin Abdullah vile vile. Na yeye baada ya kusoma kwa ndugu yake akaenda tena Mombasa akasoma kwa Sheikh Ali bin Abdullah. Na akasoma kwa mashekhe wengine wa Kibajuni, Sheikh Zubair bin Ali, Shafahamu, na wengineo waliopata kusoma kwao. Na huyu bwana alikuwa ni karani, shafahamu, wa liwali wa Tanga wakati ule 1297 mpaka 1305, na Maportuguese ambao ndio Wareno, sio?
Ndio. Wareno. Sasa
Wareno walipotawala Tanganyika, yeye huyu bwana ndo alichaguliwa kuwa kadhi, akawa kadhi wa Tanganyika kuanzia 1306 mpaka 1328. Na huyu bwana alikufa tarehe 8 Rabiul Awwal mwaka 1336.
Wareno lakini hawajakuwa na Tanganyika. Wareno Kenya na hapa.
Portuguese?
Walikuwa kwa Tanganyika vile.
Naam.
Kabla
British.
Kabla ya Jerumani. Kabla ya Jerumani. Jerumani ndio mwanzo. Kwa hivyo ni kabla ya Jerumani. Tayib, tayib. Tayib.
Sasa inaweza kuwa ni Wajerumani, lakini hii nilivyoona mie maandishi yalivyoandika
Maanake inavyotuonyesha sisi ni kwamba waliokuja ni Wajerumani, halafu akaja Mwingereza. Ala kule hali tutaendelea kuzama na kuiona zaidi.
kuitafuta,
Sasa
hapa kabla sijarudia nini, tumalizie huyu Sheikh Omar bin Istanbul mwanafunzi wake, kwa sababu huyu mwanafunzi wake baadaye tutakuwa hatuna pahala pa kumtia.
Ndio.
Sheikh Ali bin Hamid al-Buhri. Sheikh Ali bin Hamid al-Buhri huyu ni katika wanafunzi wakubwa Sheikh Omar bin Istanbul. Huyu bwana amezaliwa Tanga mwaka 1307 na amesoma kwa baba yake na kwa Sheikh Omar bin Istanbuli na kwa wengine katika maulama, na alikuja Unguja akasoma kwa Habib Ahmad na akamdiriki Sheikh Abdullah Bakathiri, akasoma vile vile kwa Sheikh Salim bin Said Ashihebi, mwanafunzi katika wanafunzi wa Sheikh Abdullah Bakathiri, na akasoma kwa Sheikh Al-Amini vile vile kidogo, na ana vitabu vingi kavitunga huyu bwana. Katika vitabu aliotunga ni kitabu cha Robo Libada, kile cha Mukaddima, amekifanya kwa Kiswahili kwa mtungo mwingine ambao kusaidia watu. Ana kitabu cha nikahi kwa lugha ya Kiswahili, ana kitabu cha mirathi kwa lugha ya Kiswahili, na ana vitabu vya Kiarabu vile vile, kasherehesha Banat Suadi, kasherehesha Burda na vitabu vingine. Ana tafsiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili, anayo maelezo kuhusu tafsiri ya Makadiani, matatizo yaliyokuwa ndani ya tafsiri ya Makadiani. Na huyu bwana alishika ukadhi Tanga vile vile kuanzia mwaka 1339 mpaka 1352. Huyu bwana ni katika waandishi wazuri wa tarehe na kitabu chake cha Tarehe ya Mrima, kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kuandika tarehe ya pande zile. Huyu bwana kaandika utawala wake, asili ya miji ya kule na utawala na uliwali na masala mengi kwa urefu katika kitabu chake kinachoitwa Tarehe ya Mrima.
Ya Mrima.
Na huyu bwana amekufa tarehe 8 Muharram 1377.
Sahihi.
Naam.
Sasa katika kumalizia ile tulisema elimu haina mipaka, haina rangi, Haina mji.
Naam.
Hebu tummalizie Sheikh Muhammad Hirji.
Sheikh Muhammad Hirji jina lake ni Muhammad bin Hirji bin Chandu Shafahamu Al-Hindi.
Ndio.
Huyu alikuwa ni katika wale Wahindi ambao walioingia katika usuni.
Asili yao wao hao ni Maismailia, mahoja hao.
Ismailia Walikuwa tayib.
Nafahamu bana, wakaingia katika usunni, na huyu bwana alisoma sana kwa Sheikh Suleiman bin Hayati.
Suleiman bin Hayati ndo mwalimu wake.
Ndo mwalimu wake. Baada ya kufa Sheikh Suleiman bin Hayati ndo akaenda Mombasa kusoma kwa Sheikh Ali bin Abdullah.
Oh.
Shafahamu bana. Na aliporudi hapa, alipokutana na Habib Ahmad pia akasoma kwa Habib Ahmad. Shafahamu bana, lakini kawadiriki kamdiriki Sheikh Suleiman bin Hayati. Shafahamu bana, na akaenda huko wapi akasoma kwa Sheikh Ali bin Abdullah sana. Na hii inatakiwa sasa ifanywe tafiti za watu wenye asili ya Kihindi walioshikamana na ilmu huku kwetu. Sheikh Suleiman bin Hayati, Sheikh Muhammad Hirji, Sheikh Abdul Shakuri, kuna Sheikh Muhammad bin Abdurrahman Loghani.
Hirji Abdul Shakur, Logan, Logan.
Ushafahamu, Loghani ndio mwanafunzi wake.
Ndio.
Ushafahamu bana.
Ndio.
Yaani ni wanafunzi wa Said Hassan bin Muhammad Jamali Leili, ndio mwanafunzi wake mkubwa.
Jamali Leili.
Ushafahamu, kuna watu kama hawa wenye asili ya Kihindi lakini ambao hawana mafungamano yote alaka ya wazee wao na ilmu, lakini wao wamekuja tena kuingia kwenye ilmu, utashangaa wewe.
Maanake hii na misikiti
Na misikiti waliojenga na
tapata raha kubwa sana.
Maalim Muradi, Masjid Rajabu, Kinyozi, Kinyozi ndio Loghani wenyewe.
Maalim Muradi, Kinyozi, Alafu huyu nani Suleiman bin Daudi,
Daudi na Suleiman bin Daudi asili yake yule ni Bohora.
Ala.
Hakuwa Sunni. Yule ni Bohora, alijenga msikiti kwa ajili ya Masunni kama Tharia Topan. Yes, Athari ya Topan iko nini yake, wasia wake wa katika pesa zake ijengwe msikiti kwa ajili ya Masuni. Sasa baada ya kufuatilia lile faili kwa urefu sana, kwa ule msikiti mwisho haukujengwa, Haukujengwa, isipokuwa zile pesa baadaye zikatumika kusaidia misikiti ya Kisuni.
Haujajengwa. Na mchango wake chuo cha msikiti
Chuo ile masala makubwa aliyokifanya. Naam. Kwa sababu ipo wili yake ipo na mtoto wake ambaye alikuwa India wakati ule akifuatilia akiandika, na aliachiwa makadhi ya Sheikh Tahir bin Abi Bakar na wengineo kwa ajili ya kusimamia masala hayo. Naam.
Watazamaji wetu, tulikuwa kama kutoweka, basi leo tunaporudi tumerudi kwa lugha hii ya kile kwa kishindo. Maana tumemmaliza shekhe, lakini hatujamzungumza yeye tu na wanafunzi wake, tumewazungumza na wa nje kabisa. Tumemkamata Ahmad bin Hanbal, tumemkamata Ibn Taymiyyah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kwa penzi watazamaji, inshallah tutaonana tena, tunarudi tena, tutajitahidi tuendelee kwa sababu hatuna wakati. Leo tushakuwa 20 mfungo 8. Tukitoka hapo tangia fungo 9 Rajabu, Shabani tena Ramadhani. Ndo mtoto namwambia babake, kaka umemwita Rajabu, na kaka mdogo umemwita Shabani, mbona mimi hujanipa jina? Basi na baba naye Damis akaambia we Ramadhani. Ustaz Mustafa, nakushukuru sana, asante sana. Tumefaidika sana na tutaendelea kwa kadri tunavyoweza, tuwe tunasoma. Na Sheikh Mustafa, kitabu cha Sheikh Abdallah, baadhi ya wanavyuoni wa Kishafi wa Mashariki Afrika amekipitia na ametia footnotes, na sio tu katia footnotes, kaweka index, na sio tu kaweka index, vile vile kaweka misikiti iliyotajwa ndani ya hichi kitabu, mashekhe, vitabu vilivyokuwa vikisomeshwa. Hili ni toleo la mwanzo, na mimi nalipitia na kuipitia na kuipitia, aidha na ile ya mwanzo ile naipitia na kuipitia. Ningependekeza kwa watazamaji wetu wanaofuatilia hii wakinunue hichi kitabu, na hichi kitabu ilmu iliyokuweko ndani, tarehe iliyokuweko ndani ni kubwa, lakini bei yake ni ya kutupa. Bei yake ni ya kutupa. Ikiwa unaweza kwenda kula nusu chipsi, basi ndo bei yake hichi kitabu. Kwa hivyo ujue ni bei ya kutupa. Ustadh, tena nasema tena, nakushukuru sana sana kwa hii Jiongezee Maarifa, na tutavuka mipaka karibu utaiona Jiongezee Maarifa tuko maeneo mengine, lakini hatuyataji. Tunamshukuru Maliki kuweko katika kamera pale, Na kutuchukua na kuwa sauti na kuwa haipotei. Lakini kabla sijafunga kipindi, na kuombeni tena wale ambao isiwe like tu, tupeni mapendekezo yenu, toweni comments, hizi ndizo zitatusaidia, na usione tabu kuzungumza unavyotaka, na sisi tutajibu kwa kadri tunavyoweza. Basi hadi mara nyingine tena, anakuaga katika Jiongezee Maarifa. Ni mimi Hamza Zubeir Rijal nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.